Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Majina yangu naitwa mtu wa Mungu Samuel Simon Rumito. Nipo katika mtaa wa Rome ambao upo katika kata ya Kashai, manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera, Tanzania. Na kualika leo tena katika session nyingine ambayo Mungu ametupatia neema ya kuonana kwa njia hii ya mtandao. Na leo Mungu ana kitu kingine cha kusema, lakini pia ana kitu kingine cha kufanya kupitia live hii ambayo tuko pamoja. Nikualike na nikuombe uweze kuwa-invite watu wengine wawili watatu, ili tunapoanza tuanze kwa pamoja. Mawazo ya Mungu ni mazuri. Hiyo ndilo somo la leo, na ndicho kitu ambacho Mungu amekistick ndani ya moyo wangu ili tuweze kuzungumza ya kwamba mawazo ya Mungu ni mazuri kwako. Yawezekana mawazo ya watu ni mabaya, lakini mawazo ya Mungu ni mazuri kwako. Mungu akubariki sana. Invite watu wawili watatu, tunakuja kuendelea. Amen.
Jemedali wetu wa vita ni Yesu pekee, anayeshinda vita ni Yesu pekee. Jemedali wetu wa vita ni Yesu pekee, anayeshinda vita ni Yesu pekee. Usiogope, Mungu yupo, kwani yeye hashindwi, alishinda Mungu wetu msalabani, alishinda. Usiogope, Mungu yupo, kwani yeye hashindwi, alishinda Mungu wetu msalabani, alishinda.
Haleluya, haleluya. Sasa tunaweza tukaanza kwa neema ya Mungu. Nimshukuru Mungu kwanza kabla hatujapiga hatua yoyote. Tuombe. Baba Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo, asante tena kwa siku nyingine njema ya baraka. Asante kwa usiku wa leo ambao mtu huyu mtazamaji anaona kile ambacho Mungu unakwenda kukifanya. Asante kwa ajili ya neno lako, nisaidie kusema kile unataka niseme, kufanya kinachotakiwa kufanyika, na kila anayeunganika mahali hapa, Bwana wa majeshi, akaunganike na neema yako inayopita neema za watu na fahamu za kawaida za wanadamu, katika jina bora la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwangu mwenyewe, lakini pia kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo Mungu ametupatia ili tuweze tena kukutana na kusema pamoja. Somo la leo au kichwa cha leo kinasema mawazo ya Mungu ni mazuri. Unaposikia mawazo ya Mungu ni mazuri, maana yake kuna mawazo ya mtu mwingine au ya kitu kingine au ya namna nyingine ambayo si mazuri. Na Mungu naye msema ni Mungu katika Kristo Yesu, yule ambaye alimtoa mwanaye Yesu Kristo akaja duniani akafa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Huyo ndiye ninayemzungumza ya kwamba mawazo yake ni mazuri. Mawazo ya watu huwa yana vipimo, ili yawe mazuri kwa mtu yana vipimo, kwa sababu yanatokana na namna au upendo wa namna fulani ambao wameupata kutoka kwa mtu au kitu fulani.
Kama hakuna faida kwao, mawazo ya wanadamu huwa sio mazuri. Kuna wanadamu ambao wanaishi katika hii dunia ambayo Mungu ametupatia, lakini mawazo yao sio mazuri kwa wale watu ambao wanaishi nao. Mawazo yao sio mazuri hata kidogo. Wanaweza wakawaza namna gani ya kuwaumiza, wanaweza wakawaza namna gani ya kuwafinya, wanaweza wakawaza namna gani wawatoe kwenye reli, wanaweza wakawaza namna gani wawaumize, wanaweza wakawasukia mpango kutokana na mawazo walionayo. Lakini mawazo ya Mungu ni mazuri siku zote, hatuwazii mabaya. Hata watu wakikutakia ubaya, Mungu yupo anayekuwazia mema. Ndio maana katika usiku wa leo Mungu anakukumbusha, yawezekana kwa hali na kwa mazingira ambayo umekuwa ukiishi, kwa hali na mazingira ambayo unayajua, kwa hali na mazingira ambayo unayaona, umefika wakati ume give up, umefika wakati umekata tamaa, umefika wakati unaona jambo hili ni gumu. Lakini ninachotaka niseme ni kwamba mawazo ya Mungu ni mazuri kwenye maisha yako. Unaoishi nao wamekuwazia vibaya, unaoishi nao wamekutangazia vibaya, unaoishi nao wamesema hili huyu mtu hafai. Lakini nimekuja kusema katika watu ambao wanafaa, wewe ni mmojawapo, na ndio maana Mungu amekupatia pumzi ya uhai, na ndio maana lile jaribu lilipoinuka Mungu alikupigania, na ndio maana changamoto zilizokutana nazo Mungu anakusaidia unashinda, na ndio maana wanatamani ufe lakini bado unapiga hatua kwenda mbele, na ndio maana mambo yako waliyavuruga, ulifukuzwa kazi lakini Mungu amekupatia kazi nyingine. Mungu amekupatia uhai, Mungu amekupatia uzima, kwa sababu mawazo ya Mungu ni mazuri kwenye maisha yako. Huna sababu ya ku give up, huna sababu ya kukata tamaa, huna sababu. Mawazo ya Mungu ni mazuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa kabla hatujafika mbali, tusome maneno ya Mungu katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Mungu awabariki wale mnao join live hii, wale mnaotazama kutoka mahali mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Kagera. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bible inasema katika ile Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Bible inasema, maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Anasema ninayajua mawazo. Kwa nini Mungu anajifunua? Kwa nini Mungu anasema ninayajua mawazo nayowawazia ninyi? Kwa sababu anaamini na kwa sababu anajua katika mind za watu, katika vichwa vya watu, katika akili za watu, kuna watu ambao hawaamini kwamba Mungu anawawazia mema. Kuna watu ambao hawajui kabisa ya kwamba Mungu anawawazia mema, kwa sababu wale watu waliotegemea wawatendee mema wengine wanaomjua Mungu. Yani mtu anaamini fulani anamjua Mungu, kwa hiyo atanitendea mema. Anashangaa yule aliyeamini anamjua Mungu ndiye anamtendea ubaya. Sasa Mungu kupitia kitabu hiki cha Yeremia anajifunua wazi yeye kama yeye ya kwamba ninayajua mawazo nayowawazia ninyi. Maana yake anajaribu kusema si hayo mnayoyafikiria, hayo mnayoyafikiria na kuyaona, hizo changamoto mnazozipitia kutoka kwa watu mliofikiri wanaweza kusimama kwa niaba yangu kwenye maisha yenu, hayo si mawazo yangu, hayo ni ya kwao. Lakini mimi mawazo yangu, Mungu asema mimi mawazo yangu ninayajua ya kwamba ni mawazo mema, ni mawazo mazuri ya kuwapa tumaini katika siku za mwisho, katika zile siku ambazo watu wote wanasema hapa haiwezekani, Mungu yupo tayari kuleta tumaini. Nami natangaza kwa mamlaka ya kimungu, liko tumaini jipya ambalo linainuka katika maisha yako kwa jina la Yesu. Lile jambo liloona haliwezekani, nasema linawezekana kwa jina la Yesu ali hai. Inawezekana ukanyanyuka tena, ukasimama tena, ukatenda tena, tena zaidi ya vile ulivyoanza na zaidi ya vile ulivyotenda katika jina la Yesu aliye hai. Anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho, nanyi mtaniita, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Watu wanaweza wasikusikilize, lakini Mungu aliye hai anasema nanyi mtaniita. Maana yake anatualika tumuite, tutakwenda na kumuomba, alafu tutakapomuomba atatusikiliza. Wanadamu hawasikilizi wenye shida, wanadamu hawasikilizi wenye changamoto, lakini Mungu yupo tayari kusikiliza.
Yale ulionayo. Inawezekana imani yako ukijiangalia unaona ni kama imani ni ndogo hivi, ni kama haiwezi kufanya vitu fulani hivi, lakini nimekuja niseme katika jina la Yesu Kristo, imani yako ndogo hiyo hiyo, amini ya kwamba unaweza kufanya mambo makubwa, unaweza kubadilisha mambo, unaweza kupata maji katika mwamba, unaweza kupita katika bahari ya Shamu kwa kifimbo tu kidogo. Bible inasema Musa alipofika pale, baada ya kuona jeshi nyuma linakuja, Israeli wametaharuki, hawaelewi wafanye kitu gani. Bible inasema Mungu akamwambia nyosha fimbo. Sikiliza, njia inaweza kupatikana kwa kunyosha fimbo. Njia inaweza kupatikana kwa kitu dhaifu. Katika vile vitu dhaifu, nafikiri ni dhaifu, hali una ile unaona ni huko mdhaifu, hapo ndipo wakati wa kupanda viwango na kwenda juu katika jina la Yesu Kristo na leti ali hai. Wakati watu wote wanasema hey, yule anaangamia, huo ndio wakati wa kunyoosha fimbo katika jina la Yesu. Mawazo ya Mungu anayokuwazia ni mawazo mazuri, tofauti na mawazo ya watu wanayokuwazia, tofauti na mawazo ya watu walivyokuchukulia. Watu wamekuchukulia wewe ni mdhambi tupu, wamekuchukulia kwamba huwezi kumuona Mungu, lakini Mungu yupo kwa ajili yako. Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Mungu yupo kwa ajili ya kukuinua. Liko tumaini jipya kwa jina la Yesu. Iko nafasi nyingine kwa jina la Yesu. Ipo hatua nyingine kwa jina la Yesu. Iko neema nyingine kwa jina la Yesu. Wakati watu wanasema huyu hapana, huyu muweke pembeni, anasema mimi hata kama umewekwa pembeni, njoo kwangu, njoo kwangu. Unapofika kwangu, anasema hakuna anayeingia katika nafasi ya kwake, katika eneo la kwake akamtupa nje. Anasema sitakutupa nje kamwe. Mungu anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 13, anasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Unaweza kutafuta vitu na watu wengine usivipate kwa wakati, lakini Baba anasema nanyi mtanitafuta. Popote ulipo, ukimtafuta Mungu ataonekana. No matter the history. Inawezekana historia yako ni mbovu kwa sababu uliokoka mara ya kwanza ukaanguka, ukaokoka tena ukaanguka, ukaanguka tena na ukaokoka tena. Baba anasemaje? Sikiliza nikwambie, mwenye haki huanguka mara 7 akainuka mara 8. Sikiliza, mawazo ya Mungu ni mazuri anayokuwazia. Usiache kujifikiria namna watu wanavyokuchukulia na kufikiria namna watu wanavyokufikiria. Mawazo ya Mungu ni mazuri siku zote kwako, ni mazuri miaka yote kwenye maisha yako, ni mazuri daima, ni mazuri daima, ni mazuri daima. Asifiwe Bwana Yesu Kristo ali hai. Anasema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Okay, kumbe tunachotakiwa kukifanya ni kumtafuta huyu Mungu kwa moyo wetu wote. Yaani umtafute Mungu si kama watu wengine, ila umtafute Mungu kwa moyo wako wote. Utakapomtafuta Mungu kwa moyo wako wote ataonekana. Maana yake don't invest in people, invest in God. Wakati watu wapo na vitu vipo vinavyoharibika na vitu vingine, usiwekeze kwa watu wala vitu, wekeza kwa Mungu. Nanyi mtanitafuta, nanyi mtanitafuta na kuniona. Why? Mawazo nayowazia ni mazuri. Wakati mwingine tunakwenda mbali sana kwa sababu ya changamoto za dunia na hali za maisha jinsi zilivyo. Tunakwenda mbali sana, tunafikiria mbali sana, tunawaza vibaya, wakati mwingine tunapotoka. Lakini sikiliza, bado katika hali ulionayo, mawazo ya Mungu ni mazuri kwenye maisha yako, kwenye hiyo huduma yako. Mawazo ya Mungu ni mazuri. Ni kweli wamekutenga, lakini mawazo ya Mungu ni mazuri. Hivyo hivyo walivyokutenga, mawazo ya Mungu hayajabadilika, mawazo ya Mungu hayajapungua, mawazo ya Mungu hayajawahi kukufikiria vibaya. Mawazo ya Mungu ni zaidi ya mifumo ya wanadamu. Mawazo ya Mungu ni zaidi ya taratibu za wanadamu. Mawazo ya Mungu ni zaidi ya ubinadamu. Mawazo ya Mungu ni zaidi ya vitu wanadamu walivyojiwekea. Mawazo ya Mungu ni zaidi ya familia. Mawazo ya Mungu ni zaidi ya mazingira. Mawazo ya Mungu ni zaidi ya kile unachokiona kwa macho.
Mawazo ya Mungu ni mazuri kwenye maisha ya kwako, ni mazuri kwenye huduma yako, ni mazuri kwenye biashara zako, ni mazuri. Unaona kuanguka, usione kuanguka, ona kuinuka katika jina la Yesu, ona kupanda viwango kwa jina la Yesu, ona kustawi katika jina la Yesu, ona kushinda katika jina la Yesu, ona maendeleo katika jina la Yesu. Usione anguko lile ambalo watu wameliona. Ni kweli watu wameona kwamba huyu mtu afiki mbali, lakini mawazo ya Mungu ni kukupandisha kiwango kingine. Anasema hivi, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Mawazo ya Mungu kuhusu kukuinua wewe ni mazuri kuliko mpango wa viongozi unaoishi nao. Na nielewa kile ninasema, mawazo ya Mungu kuhusu kukuinua ni mazuri kuhusu wapangaji wenzako, ni mazuri zaidi ya wapangaji wenzako, ni mazuri zaidi ya watu unaowategemea, ni mazuri zaidi ya watu waliokusaliti, ni mazuri zaidi ya watu waliokukataa, ni mazuri zaidi ya watu wanavyokufikiria, ni mazuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Mawazo ya Mungu ni mazuri kwenye maisha yako. Mawazo ya Mungu hafikirii kama jinsi watu wanavyofikiria. Ukiwakosea kidogo, wanawaza wakutupe, wanawaza uharibikiwe, wanawaza upotee, lakini yeye anasema ijapokuwa dhambi zenu zitakuwa ni nyekundu, zitakuwa ni nyekundu kama bendera, bado mimi nitazisafisha. Zitakuwa nyekundu vyovyote vile zilivyo. Mawazo ya Mungu ni mazuri kwenye maisha yako. Nasema kwenye huduma yako hiyo, mawazo ya Mungu ni mazuri. Anataka upige hatua, anataka usonge mbele, anataka uinuke, anataka uwe juu, anataka ustawi. Oh my God. May God bless you. Mawazo ya Mungu ni mazuri katika jina la Yesu. Angalia mstari wa 14, Bible inasema, my God, nami nitaonekana kwenu. Mungu yuko tayari kuonekana kwako. Yupo tayari kuonekana kwako. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Kama kuna watu wameharibikiwa, kuna watu waliofungwa, inawezekana si kufungwa kwa maana ya gerezani, lakini inawezekana maisha yako yamefungwa, inawezekana kazi zako zimefungwa, inawezekana maendeleo yako yamefungwa, inawezekana kiroho umefungwa. Naongea na wewe katika jina la Yesu. Inawezekana kiroho umefungwa. Kila unapojaribu upige hatua katika ulimwengu wa roho, unaona unadondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefungwa. Leo yeye mawazo yake Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo, mawazo yake ni mazuri ya wewe usikae katika kifungo, ya wewe uinuke katika jina la Yesu. Anasema nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Haleluya! Yawezekana kwa namna ulivyokuwa unaishi, kwa mazingira uliokuwa unaishi, kwa hali uliyokuwa unaishi, ulikosana na watu na wakakutoa hapo. Hata Mungu mwenyewe alisema ngoja, kwa sababu amenivuruga, ngoja nimweke pembeni. Lakini ukimtafuta kwa moyo wako wote na akili zako zote, bado mawazo ya Mungu ni mazuri kuliko mawazo ya watu wanavyowaza. Haleluya! Bado ni mazuri, bado hajachoka. Watu wamekuchoka. Ndio maana walipokosekana siku mbili wakasema huyu mtu bora tumuweke pembeni, kwa sababu wamekuchoka. Maisha ya binadamu yanachosha, kikawaida yanachosha. Na unaweza ukaingia kwenye mtego wa kuwachoka watu wa Mungu, ukawachoka wakati hujawaumba, ukawachoka wakati huwapatii oxygen, ukawachoka sasa, nimechoka fulani, nimemchoka yule. Sikiliza wewe uliyechokwa, sikiliza wewe uliyerushwa, sikiliza wewe uliyetupwa. Mawazo ya Mungu ni mazuri kwako. Hivyo hivyo ulivyotupwa, bado mawazo yake ni mazuri kwenye maisha yako. Bado anakuwazia mema, bado anakufikiria vizuri, bado anakuona wewe ni wa thamani, bado anakuona wewe ni wa juu, bado anakuona unastahili, na ni kweli unastahili katika jina la Yesu aliye hai.
Popote ulipo, vyovyote ulivyo, namna ile vile vile ulivyo, kama Paulo alivyosema kwamba mje vile vile mlivyoitwa, nami nasema vyovyote ulivyo, bado mawazo ya Mungu ni mazuri kwenye maisha yako, ya kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Hautapotea katika jina la Yesu kama watu walivyowaza. Hautapotea. And listen to me, listen to me. Hautapotea, hautaanguka kama watu hivyo taka uanguke. Hautaanguka katika jina la Yesu. Nisikilize, wapi hautaanguka? Kihuduma hautaanguka. Natamka katika jina la Yesu. Unaamini sema amen. Kihuduma hautaanguka, kwenye kazi zako hautaanguka, familia yako haitaanguka, kwenye mambo unatenda hautaanguka, hata kwenye wokovu hautaanguka, hautadhalilika. Ile aibu walioitaka ije kwako haitakuja. Ikija Bwana atairudisha kwao. Bible inasema katika kitabu cha Ufunuo, kwenye kikombe kile anasema mlipeni kama yeye alivyolipa. Kwenye kikombe kile chowachanganyisha, changanyisheni maradufu. Neno maradufu maana yake mara mbili. Mungu anakwenda kusimama upande wako, na Bwana akisimama upande wako, hata kama wakiinuka wabaya kushoto na wengine wakainuka kulia, bado Mungu atawapiga kwa ajili yako. Angalia kile kitabu cha Isaya. Hallelujah. Mungu awabariki sana mnao join. Mungu awabariki sana mnao join. Na kama una join hapa na mwingine bado huja comment, lakini unatazama hapa, nasema neema ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Lakini comment, amina, comment kulingana na vile ambavyo Roho Mtakatifu anasema na maisha yako. Comment kitu hapa, na baraka za Mungu zikajae kwenye familia yako, zikajaze kichwa chako, na ufahamu wako uongezeke katika jina la Yesu ali hai, na ustawi zaidi ya vile watu wanavyostawi kikawaida, ustawi zaidi ya vile watu wanavyostawi kikawaida, uwe juu, uwe kichwa na sio mkia katika jina la Yesu ali hai. Angalia kile Mungu wa mbinguni anasema. Hallelujah. Angalia kile Mungu wa mbinguni anasema katika ile Isaya 54:15. Baba anasema, tazama, tazama, yamkini watakusanyana. Anasema tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watakusanyana, watakusanyana kwa ajili yako. Wanaweza wakakusanyana kwa ajili yako. Wakasema let's gather. Huyu mtu tumpoteze huyu, mtu tumharibie huyu, amezidi, anajifanya anaipenda sana, anaipenda huduma, anajifanya anaipenda kanisa, anajifanya anapenda sana kukaa na Mungu, anajifanya anapenda sana biashara. Hebu tuone namna gani tumpoteze. Wakakusanyana, wakaunda kakikundi fulani, wakatengeneza kakikundi fulani. Alafu kwenye hako kakikundi wakasema ngoja tumpoteze huyu, ngoja tumharibie huyu, ngoja tumuumize huyu. Sikiliza nikwambie katika jina la Yesu, aliyechaguliwa na Mungu hapotezwi. Umechaguliwa na Mungu kukaa hapo, umechaguliwa na Mungu, umewekwa hapo makusudi kwa ajili ya hiyo biashara, umewekwa hapo kwa ajili ya hiyo kazi, umewekwa hapo kwa ajili ya hiyo kwaya, umewekwa hapo. Hautapotea kama wanavyofikiria. Badala ya kupotea utaongezeka na kustawi katika jina la Yesu. Hapo kwenye hiyo kampuni hautapotea. Badala ya kupotea utastawi katika jina la Yesu. Nasema badala ya kupotea utaongezeka katika jina la Yesu. Wataongezeka watu wanaokupenda. Bwana atakuinulia mtu. Bwana atakuinulia mtu kwa ajili ya kusimama na wewe. Hata kama watu wote wasema hapana hatumtaki, Mungu atamleta mtu mwingine usiyemfahamu, usiyemtegemea. Atasimama kwa ajili yako. Atasema hapana, huyu mtu anatakiwa awe promoted na sio kushushwa katika jina la Yesu aliye hai. Hallelujah. Na atakapomleta atakuwa na utisho wa kuwafanya watu wote waelewe kile anasema. Sema amina kama unaamini. Angalia Biblia inasema wowote, watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Wamekusanyika ili kuanguka. Hebu andika hapa, wamekusanyika ili kuanguka. Hebu comment neno hili na liwe hai kwenye maisha yako, liwe hai kwenye maisha yako. Andika, wamekusanyika ili kuanguka. Aibu yao waliotaka ije kwako, aibu yao waliotaka ije kwako itawavaa mara saba, na hali zao zitabadilika, na wewe utawaambia aliyeninyanyua ni Mungu, na sio mwanadamu. Muheshimuni huyu Mungu ili awanyanyue na ninyi kwa wakati, katika jina la Yesu aliye hai. Eti yamkini watakusanyana, yamkini watakusanyana, probably watakusanyana, labda watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Wanaweza kukusanyana, lakini si kwa shauri la Mungu. Wakikusanyana lakini si kwa shauri la Mungu, na wengine wakasema ni Mungu amesema, na wengine wakasema ni Mungu ameamuru, na wengine wakamweka Mungu mahali wakati hakuwemo, wakasema ngoja tukusanyane tuone itakuwaje. Wote wataanguka kwa ajili yako. Hawaanguki kwa sababu wamekosea tu, ila wataanguka kwa sababu wamekugusa wewe. Wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni kinga cha Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kila mmoja unayenisikiliza, natakiwa ujue mawazo ya Mungu ni mazuri kwako. Unatakiwa ufahamu mawazo ya Mungu. Mungu akubariki wewe unayeandika wamekusanya. Oh, Mungu akubariki. Wamekusanyika ili kuanguka. God bless you. Sikiliza. Sikiliza, mawazo ya Mungu ni mazuri kwenye maisha yako. Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya watu, ni tofauti na mawazo ya jirani zako, ni tofauti na mawazo ya watawala wako, ni tofauti na mawazo ya maadui zako, ni tofauti na mawazo ya wale unaowafahamu, ni tofauti na mawazo ya wale usiowafahamu, ni tofauti na mawazo wanayokuwazia. Mawazo ya Mungu ni mazuri kwenye maisha yako, na hakuna cha kwako kitakachopotea, wala wewe hautapotea, bali utaimarika, utakuwa stable and stable and stable kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na adui hatakuwa na nafasi, mkono wake utavunjwa vunjwa. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli ya kwamba washindanao na Bwana watapondwa kabisa, toka mbinguni atawapigia radi. Ni zamu yako. Kama wamekusanyana kwa ajili yako, wamekusanyana ili kuanguka, wametengenezwa, wamejiunda ili wapotee kwenye ramani. Siwaoni kwenye ramani baada ya hapa, siwaoni kwenye ramani baada ya hapa, siwaoni wakikusumbua ofisini tena, siwaoni wakikusumbua nyumbani tena, siwaoni wakiisumbua huduma yako tena, siwaoni wakikusumbua kwenye biashara yako tena, sioni ustawi wao, sioni maneno yao, siwaoni ayekepoya, siwaoni wakisimama, niwaona wameparaganyika, wamesambaratika, wameanguka. Umetukuzwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mawazo ya Mungu anayokuwazia ni mazuri. I want you to understand. Mawazo ya Mungu anayokuwazia ni mazuri kuliko mawazo ya maadui zako, kuliko mawazo ya wasiokutakia mema, kuliko mawazo ya Lucifer, kuliko mawazo ya waganga wa kienyeji, kuliko mawazo ya washirikina na wachawi, kuliko mawazo ya waabudu mashetani. Ni mazuri. Mawazo ya Mungu ni mazuri. Okay, labda hujaelewa neno mazuri. Maana yake ni kinyume. Naposema ni mazuri, maana yake ni kinyume cha mawazo mabaya, ni kinyume cha mawazo ya wachawi, ni kinyume cha mawazo wanaotaka kukuharibia, ni kinyume cha mawazo yao, ni kinyume mawazo ya Mungu anayokuwazia wewe uliko hapo, uliyeko hapo, ni mazuri kuliko adui yako. Shandarabo sakara paradeseti. Sasa namalizia katika lile andiko la Isaya tena sura ya 10. Ile Isaya sura ya 10. Manda kalaba shakarados. Isaya sura ya 10. Baba anasema hivi, mstari wa 27. Isaya 10:27. Baba anasema, tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, na hiyo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Listen to me carefully. Sikiliza maneno haya mazuri, na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua kwa jina la Yesu. Sikiliza maneno haya yanavyosema. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako. Mzigo wake, my God, mzigo wake, Kiswahili kinaeleweka. Mzigo wake utaondoka begani mwako. Kwa hiyo kumbe Hayo unayoyaona ni changamoto, ni mzigo wake. Nani? Ni mzigo wake, sio mzigo wako. Umeuchukulia kama ni mzigo wako. And sometimes nasema hii shida nimeizoea. Hii shida ilikuwepo kwenye familia miaka 3 iliyopita. Kumbe sio ya kwako. Umeibeba lakini sio ya kwako. Ni mzigo wake. Ni mzigo wa fulani. Uko kukataliwa, unakokataliwa sio wewe, sio mzigo wako huo, ni mzigo wake, ila umewekwa begani mwako. Bible inasema takuwa siku ile mzigo wake utaondoka begani mwako. Kumbe kuna watu wanaishi ila wana mizigo ya watu, wana mizigo ya wamebebeshwa mizigo na mashetani, wamebebeshwa mizigo na wachawi, wamebebeshwa mizigo na mapepo, wamebebeshwa mizigo na majini, wamebebeshwa mizigo na watu wenye roho mbaya, wamebebeshwa mizigo na watu wasiofaa. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna watu duniani wanaweza kukubebesha mzigo ambao ni mgumu mno, wakubebesha mzigo mbaya, wakubebesha mzigo ambao mpaka unasemwa vibaya. Yaani kila mtu anayekuona ananyosha kidole, anasema yule mbaya, yule alifanya hiki, yule alitenda hivi, yule hafai, yule. Wamekubebesha mizigo yao, wamekupatia mizigo yao, badala wakae nayo wao, wamekupatia wewe, wameisuka kwenye vinywa vyao wakakubandika wewe. Nimekuja kusema wabebe mizigo yao. Bible inasema kila mtu atalibeba furushi lake yeye mwenyewe. Hutakiwi kubeba mizigo yao, unatakiwa ubebe ya kwako, na ya kwako ni rahisi kuliko ya kwao. Ya kwao imekuchosha, ya kwao imekunyima nguvu, ya kwao imekunyima ujasiri. Hata ukisoma mbele za watu hauna ujasiri tena, kwa sababu ya mizigo waliokubebesha. Walikubebesha mizigo yao, ukabeba mizigo yao, ukaishi na mizigo yao mpaka umekonda, mpaka umeporomoka, mpaka umepinda kwa mizigo isiyo ya kwako. Yaani hauendelei kwa sababu ya mizigo isiyo ya kwako. Yanayotoka midomoni mwao ni sumu kali, inakunyima mpaka usingizi. Sio ya kwako, ni ya kwao. Na wamekubebesha, and they enjoy like doing it. Wanaenjoy vile wanafanya, wanafurahia vile wanafanya, wanakubebesha, unashuka, wao wanafurahia, wamekubebesha. Leo nimekuja na Mungu anisaidie, malaika wa Mungu washuke hapo ulipo, waibebe hiyo mizigo, wawarudishie wao. Uwe mwepesi katika jina la Yesu, uwe mwepesi katika jina la Yesu, uwe mwepesi, ule mzigo utoke. Ndio maana una mawazo sometimes kichwa kinagonga, kinagonga bila sababu, unasikia maumivu makali, ni kwa sababu ya mizigo yao imewekwa kwenye mabega yako. Bible inasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Kumbe tunaweza tukabebeshwa mizigo ya watu, chuki za watu. Ana chuki moyoni, okay. Ana chuki moyoni na wewe, ana chuki moyoni na familia yako, anakuchukia wewe, anakubebesha kimzigo fulani, anakubebesha kitu fulani, anakubebesha kwa maneno tu. Ah, yule bwana sio mtu mwema. Nini? Ah, yule bwana sio mtu mwema, alifanya jambo hili na jambo lile. Yule bwana hafai bwana. Yule bwana we muone tu, we muone anatembea, lakini si chochote yule. Yule bwana yule anafanya hili, anafanya lile. Anakubebesha mizigo kupitia kinywa chake, ya kwake anaikubebesha wewe. So ukitembea watu wanaona hufai, kumbe mzigo uliobeba sio wa kwako, ni wa kwake. Siku hii imefika, mzigo wake uondoke begani mwako. Nasema tena, mzigo wake uondoke begani mwako, mzigo wake uondoke begani mwako. Maana mawazo ya Mungu anayotuwazia ni mazuri, ni kinyume cha mawazo ya mashetani, ni kinyume cha mawazo ya watu wabaya, ni kinyume cha mawazo ya kakikundi ka watu kabovu, ni kinyume cha mawazo ya wasiofaa, ni kinyume cha mawazo Ya wanaotaka ushuke chini, ni kinyume cha mawazo yao. Mawazo ya Mungu ni mazuri kwenye maisha yako. Piga kelele, sema amina. Haleluya. Anasema nayo nira taondoka begani mwako na nira yake na okay, anasema na nira yake shingoni mwako. Hata nira sio ya kwako, hata nira ni ya kwake. Kumbe hapa duniani asilimia kubwa tunateswa au watu wanateswa na mizigo isiyo ya kwao, wanafungwa na nira zisizo za kwao. Maana yake hazikutakiwa kukaa kwao, hazikutakiwa kuishi kwao, ila wamefungishwa. Kuna magonjwa wamefungwa hapo. Yaani magonjwa hayakatiki. Ukitoka ugonjwa huu unakuja ugonjwa ule, ukitoka huu unakuja ule pale. Ikitoka hasara hii kwenye biashara hii, inakuja hasara nyumbani, vitu vinaungua, vitu vinaharibika. Yaani hasara juu ya hasara. Nira zake, mizigo yake inakaa kwenye maisha yako. Sometimes unaona mbona Mungu kama amenisahau? Mungu hajakusahau, ila umebebeshwa visivyo vya kwako. Na leo unataka ufanye maombi, useme mizigo yake iondoke begani mwangu, nira yake iondoke kwenye shingo yangu. Utakuwa salama kwa jina la Yesu. Utakuwa salama kwa jina la Yesu. Hapo kazini utakuwa salama, hapo nyumbani utakuwa salama, kwenye familia utakuwa salama, kwenye huduma utakuwa salama, kila mahali utakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu nira yake imeondoka na mzigo wake umeondoka. Maana yake matatizo yake uliyoyaona ni ya kwako. Na wakati mwingine kuna watu wanaingia mkenge, anasema hata nishukuru tu, ni mipango ya Mungu. Sikiliza, kasome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, kabla hujaona sura ya tatu kwenye anguko la mwanadamu. Kasome vizuri, hautakuta mahali Mungu ameumba ugonjwa. Hajaumba ugonjwa. Mungu ameumba mafarakano, hajaumba mafarakano, hajaumba kushindwa, hajaumba anguko, hajaumba huo ubaya. Huo ubaya unaowaona sio mipango ya Mungu. Usimshukuru Mungu kwa mipango ya adui shetani. Hizo ni njama na hila za shetani. Hiyo ni mipango ya shetani kushindana na wewe. Ni mipango ya wachawi kupigana na wewe. Si Mungu aliyekusudia hayo, wala si Mungu aliyetaka uwe hivyo. Si Mungu, ni mashetani, ni wachawi, ni frimasoni, ni waganga ndio wamekusababishia hayo. Sasa ukuta mtu anasema bwana, mshukuru tu Mungu, shukuru tu Mungu kwa sababu yeye ndiye ameamua. Listen to me carefully. Mungu hakuamua Adam na Eva wale matunda, hakuamua, ila shetani alikuja akavuruga. Anaweza kuja adui akavuruga mfumo wa maisha yako, akavuruga mfumo wa kazi zako, akauvuruga, akauharibu, akauchakaza kabisa. Mpaka ukionekana na HR wako anaona huyu mtu yukoje huyu? Huyu mtu bwana hafai kukaa hapa. Bosi anapokuona hakuoni kama mtu wa thamani, anakuona kama mtu wa ziada. Na ndio maana akakutolea maneno yoyote yale, kwa sababu anakuona wewe ni mtu wa ziada. Kwa nini? Kwa sababu kuna mzigo wa mtu umebebeshwa, kuna laana ya mtu umebebeshwa, kuna ubaya wa mtu umebebeshwa, kuna shida za mtu umebebeshwa. Itakuwa siku hii mzigo wake utatoka begani mwako. Na amuru kwa jina la Yesu, mzigo wa adui utoke begani mwako, mzigo wa wachawi utoke begani mwako, mzigo wa Freemason utoke begani mwako, mzigo wa wasiofaa utoke begani mwako, mzigo wa washirikina utoke begani mwako, mzigo wa magonjwa utoke begani mwako, mzigo wa kupingwa utoke begani mwako, mzigo wa kuharibikiwa utoke begani mwako, ili uwe salama, umtukuze Bwana kwa wema wake, kwa upendo wake, kwa fadhili zake, kwa ukuu wake. Uwe na neno la ushuhuda kila siku iendayo kwa Mungu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mizigo yake na nira yake iondoke kwa jina la Yesu ali hai. Yaani unaishi na mizigo ya mtu. Ndio maana unachokipata hakikai, kwa sababu mwenye nacho mwenye mizigo aliyekuwekea mizigo anakuja kufuata. Ni rahisi kupata kazi, ni rahisi kulipwa kiasi fulani, na mpaka unaangalia unaona vimeisha hivi vitu, mbona nilipewa tu juzi fedha, lakini mbona sioni kitu nimefanya? Kumbe kuna aliyefuata, aliyekubebesha mizigo anaweza kucontrol mwendo wako. Aliyekamata ile nira, ile kamba, ile nira ile, anaweza kucontrol mwendo wako, anaweza kucontrol uende haraka sana au utembee taratibu. So Unapata fedha alafu anaicontrol yeye, anaidhibiti yeye. Ni fedha ni ya kwako, umeitumikia mwezi mzima au siku nzima au wiki mbili, no, vyovyote vile, lakini anakucontrol kwa ile nira, anakudhibiti. Huwezi kufanya vitu vya maendeleo. Unaishia tu kufanya vitu vya kawaida, chakula na mavazi kidogo, na hata mavazi yenyewe ya kawaida. Anakudhibiti kwa sababu anaweza kukubebesha mizigo, anaweza kukucontrol, anaweza kukudhibiti. Lakini leo ninaagiza kwa jina la Yesu, nira yake itoke kwako na mzigo wake utoke kwako, mawasiliano yafutike na asikupate kwa namna yoyote ile katika jina la Yesu ali hai. Na inawezekana, na itawezekana, na imeshawezekana. Hautakuwa vile alivyotaka, utakuwa vile Mungu anavyotaka. Hautaishi vile alivyotaka, utaishi vile Mungu anavyotaka. Kama unaamini sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tazamaji, kesho ni siku ya Jumapili ambayo Mungu ametupatia neema ya kufika. Ametupatia neema ya kufika na kualika katika ibada ya kesho katika kanisa la Neema lilopo katika mtaa wa Rome, kata ya Kashai, manispaa ya Bukoba mjini, mkoa wa Kagera, Tanzania. Karibu sana. Taanza saa 2:30 asubuhi, na hapo neema ya Mungu itakuwa ni kubwa pia kwa ajili yako. Takuombea, lakini nitapata nafasi ya kusema na wewe kwa maana ya mafundisho. Tutaomba pamoja, tutasifu pamoja, na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu kitashuka ndani yako, kitakutengeneza katika jina la Yesu. Na Mungu aliye hai hata kuacha utoke vile ulivyokuja. Atakusaidia kwa sababu niko tayari kutumika na Mungu kwa ajili ya kukusaidia. Bible inasema Mungu aliwatoa Israeli kwa mkono wa Misri. Kwa mkono wa Musa, Mungu aliwatoa Israeli katika nchi ya Misri. Kwa mkono huu takubariki kwa jina la Yesu. Na utasimama na utastawi zaidi ya vile watu walivyokuwa na kuona, zaidi ya vile watu walivyokuwa na kufikiria. Na unaweza ukapiga simu kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maombezi na vitu vingine kama hivyo. 0753 22 22 22. Narudia tena 0753 22 22 22. Piga simu, takuombea free kwa jina la Yesu. Na Mungu wa mbinguni atatenda jambo kwa maisha yako, atabadilisha maisha yako na kuombea baraka za Mungu. Mwalike mtu mwingine kesho, muda kama wa leo saa 3 kamili takuwa hewani nikisema lile ambalo Mungu amenipa na nikikutamkia kile ambacho Mungu anataka kitamke kwako. Ulitamkiwa mabaya na watu wabaya, Mungu ameleta kwako nitamke mema kwa jina la Yesu. Ulitamkiwa mabaya na maadui zako, ulipowakosea watu wakutamkia mabaya, mpaka yale mabaya yameingia kwenye damu yako, mpaka na watoto wako utakao kuja kuwazaa na uliowazaa na wao yale mabaya yanawakuta. Nimetumwa kusema neno jema lililoko kinyume na yale maneno mabaya, lililo kinyume na ile hisia, zile hisia za shetani na wachawi na nini mbaya. Nimetumwa na Bwana kwa ajili ya kusema mema kwenye maisha yako, kusema baraka kwenye maisha yako, kusema ushindi kwenye maisha yako. Walitumwa kukufunga, nimetumwa kukufungua kwa jina la Yesu. Wao walikuharibia, nimetumwa kukutengenezea kwa jina la Yesu. Wao walikuharibia, nimetumwa kukutengenezea kwa jina la Yesu. Wao walikulaani, nimetumwa kukubariki kwa jina la Yesu. Wao walikukataa, nimetumwa kusema una kibali kwa jina la Yesu. Na hili neno likatimia kwenye maisha yako, popote ulipo, popote ulipo, vyovyote ulivyo, huna haja ya kukimbia kwa watu wanaoabudu mashetani. Njoo hapa tena kesho saa 3 usiku tutakuwa pamoja, na naomba Mungu, neema ya Mungu ikuatamie na ikufunike. Usiku wa leo, usiku wenye baraka, usiku wa leo, usiku wenye nguvu za Mungu, njozi njema, na uwe na connection na Roho Mtakatifu. Hata unapokwenda kwenye maombi yako binafsi, uwe na connection na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu ali hai. Sasa yawezekana uhusiano wako na Mungu sio mzuri. Ukijiangalia unaona hauja connectiwa na Mungu sawa sawa. Kuna dhambi unazitenda na unajiona kila unapojaribu kuziacha unashindwa. Nataka nikuombee. Na kuna mwingine anasema nataka niokoke leo. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu. Nataka nitamke neno kwa jina la Yesu. Tutafanya sala njema kabisa, sala nzuri inayokuunganisha na Mungu usiku wa leo. Na utakapoirudia sala hii, amini na imekuwa, utaunganika na Mungu, na kuanzia leo shetani hata kugusa tena.
Mapepo hayatakuwa na mamlaka juu yako, bali Mungu atakutetea na Mungu atakuinulia watu wasimame upande wako, kwa sababu adui atakuwa amepigwa kwa jina la Yesu. Hautakuwa na vya kwake, utakuwa na vya Mungu. Popote ulipo, kwa jina la Yesu ali hai, rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unipokee, unisamehe, uzifute dhambi zangu, uyafute makosa yangu, ufute uovu wangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote, namtaka Yesu Kristo na kazi zake zote. Kuanzia leo namkana shetani na uovu wake, namkubali Yesu Kristo na neema yake. Nifute katika kitabu cha hukumu, uniandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo hakuna laana juu yangu wala ubaya juu yangu, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Amen. Funika macho niombe hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye Bwana ameungana na wewe, ameokoka. Ninaomba Yesu, kuanzia leo maisha yake yaunganishwe na wewe Mungu. Historia mbaya ifutwe, historia ya kishetani ifutwe, historia ya kuanguka anguka ifutwe, historia ya mashetani ifutwe, iandikwe historia ya Mungu kuanzia leo. Na kuanzia leo ameunganishwa na nguvu za Mungu, ameunganishwa na mkono wa Mungu, ameunganishwa na Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu laana imeondoka, baraka imeingia kuanzia leo katika jina bora la Yesu Kristo. Amen. Popote ulipo, kama uko mbali, tafuta kanisa la watu waliookoka, nenda kaabudu hapo kesho na ujisajili hapo, waambie Mungu ameniokoa. Nimeombewa na mtu wa Mungu Samuel Rumito katika mtandao wa Facebook, katika mtandao wa YouTube, katika mtandao wa Instagram. Sasa nimeokoka. Nenda kamwabudu Mungu hapo, maisha yako yawe bora na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ukawe juu, usiwe chini. Ukawe wa kwanza, sio wa mwisho. Ukawe wa kukubalika, sio wa kukataliwa. Ukawe na kibali kila unapoingia, kwa damu na jina la Yesu Kristo ali hai. Amen. Shalom.